When you are in a crowd, you will lose your senses.
Mhm.
Yesu mwenyewe mwana wa Mungu alichagua tu watu 12.
Yes. Mhm.
Hawa ndio wale alikuwa anatembea nao mara nyingi.
Kila mara.
Although he used to go and talk to crowds, but ile neno ambalo anataka liweze kufanya kazi katika maisha ya mwenyewe, kila mmoja wao alikuwa anawaita wawili, saa zingine anaita watatu, saa zingine anawaita 12 na wanaenda.
Mm.
Why? Because of one to one.
Amen.
One to one, like wakati mwalimu alikuwa anatufundisha siku ya leo, anatuuliza maswali, tunajibu.
Mm.
That one you will never forget.
Ni kweli. Yes.
Lakini ile maneno ya oh, oh, oh.
Haya.
Sometimes I get carried around na hiyo maneno ya politics.
Mhm.
Lakini sitakangi, sipendi politicians.
Mm-mm.
Not politicians as people, but politics as a profession.
Mm-mm. Mhm.
Inafanyaga watu wengi they lose their focus.
Yes.
Sasa siku ya leo nataka tujifunze story ya Yesu.
Amen.
Walio na Biblia tufungue katika kitabu cha Mark chapter 4. Mark chapter 4 tutaanza kusomea verse 31. Mark chapter 4. Hata tuanzie verse 35.
Uliona ni kama ni serious.
Yesu ambaye alikuwa amehubiria watu wengi sana, umati ambayo inashinda kama vile tulivyo sasa. Mark chapter 4 kuanzia verse 35 inasema, "That day when evening came, he said to his disciples, 'Let us go over to the other side.' Leaving the crowd behind, they took him along just as he was in the boat. There were also other boats with him. A furious squall came up and the waves broke over the boat so that it was nearly swamped. Jesus was in the stern, sleeping on a cushion. The disciples woke him and said to him, 'Teacher, don't you care if we drown?' He got up, rebuked the wind, and said to the waves, 'Quiet, be still.' Then the wind died down and it was completely calm. He said to his disciples, 'Why are you so afraid? Do you still have no faith?' They were terrified and asked each other, 'Who is this? Even the wind and the waves obey him.'" Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu pamoja na wanafunzi wake wamekaa katika ule umati, amewahubiria, ameponya watu, ameonyesha upendo wote wa Mungu, lakini akawaambia twendeni, twendeni, na wakaenda wakapanda boti. Hii mwaka ambayo ni ya 2026 ni kama tuko kwa hiyo boti ambayo tunataka tuvuke.
Mm. Mm.
Tushaanza kupiga makelele ya 2027, we are not even praying for 2026. Mungu atusamehe.
Samehe kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Let us pray to finish this 2026.
Yes.
2027 when it comes, Mungu tena atakuwa ashatupanga vile kutakuwa.
Mm. Yes.
So these guys pamoja na disciples pamoja na Yesu wameingia katika boat. Sisi tumeingia katika boat ya 2026. We want to walk each step na huyu Yesu.
Amen.
And one thing that Jesus always has promised us, in this world there will be tribulations.
Yes.
There will be trouble. Trouble yako pengine sio kama ya dada Rehema.
Mm-mm.
Trouble yako pengine sio kama ya Sammy. Trouble yako pengine sio kama huyu ndugu.
Mm-mm. Mm-mm.
Trouble yako inaweza kuwa pia sio kama huyu msichana.
Mm.
Our troubles are different, but Jesus Christ has told us that in this world there will be tribulations.
Amen. Yes. Tribulation.
Yeye aliye Mungu alipigwa viboko, wewe una expect usipigwe viboko? Yeye ambaye alikuwa na uwezo wote wa kufanya tu hivi, wacha hii yetu tunafanyanga hivi na tumefanya vitu zingine tofauti. Yake ilikuwa ni nguvu ile ambayo angeweza tu kufanya hivi na sisi wote tuko chini.